Kwa Kisumu ni kwamba hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kununua kifaa cha kisasa kwa jina Vayu Oxygen kitapunguza idadi ya watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa, ambacho huwezesha wao kupumua bila matatizo. Ripota wetu Wycliffe Oketch anatusimulia kuwa wahudumu wa afya huko Kisumu wana matumaini kuwa matumizi ya teknolojia hiyo mpya itapunguza vifo vya watoto wachanga. Kwa sasa watoto 38 kati ya 1000 wanaozaliwa kabla ya muda wao hufariki katika sehemu hiyo.
Kaunti ya Kisumu ni miongoni mwa kaunti zilizo na idadi kubwa ya vifo vya watoto wachanga, jambo ambalo wahudumu wa afya wanalihusisha na kiwango cha juu cha ujauzito miongoni mwa vijana wa kike. Daktari Emma Obegi, mkurugenzi wa huduma za matibabu katika kaunti hiyo, amesema Kisumu hurekodi vifo 38 kati ya watoto 1000 wanaozaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa. Kwa mujibu wa Daktari Obegi, idadi hiyo imepita ile ya kitaifa ambapo watoto wachanga 28 hufariki kwa kila 1000 wanaozaliwa.
In Kisumu County, we've had a higher mortality for the neonates. Neonates are children between 0 and 28 days. And our mortality rate is really high. We are having a mortality rate of 38 children dying for every 1,000 live births, while the Kenyan national average is 28 children dying for every 1,000 live births. So therefore, for Kisumu County, it's double.
Hata hivyo, hali hii itabadilika baada ya kaunti hiyo kuanza kutumia teknolojia ya kisasa kuwasaidia watoto wachanga kupumua almaarufu Vayu Oxygen Delivery System.
There are a number of different high-quality CPAP systems out there, but what's unique about this one is that it does not require electricity. It does not require compressed air. And it's very simple to use, so it doesn't require bioengineering support. And it's portable, so it can be used in ambulances. It can be used if you need to move to X-ray, to ultrasound, or move to another facility.
Why it is important for us to adopt this kind of innovation is considering the terrain of Kisumu. We have a sub-county like Muhoroni, which is approximately 70 kilometers from Kisumu town. And the specialists and the bigger facilities are in Kisumu City. And therefore, when a baby is born in Muhoroni or in Kombewa, it is important to have such a device so that at that first minute, when it has been noticed that a baby requires assistance in breathing, then that child is given that oxygen.
Kifaa hicho kilichoundwa nchini kilitolewa kama mchango na kituo cha matibabu cha Kilifi na kitatumika katika hospitali kuu ya Jaramogi Oginga Odinga.
When Madam First Lady Dorothy Nyong'o came for the launch earlier this year with Dr. Emma, Dr. Ganda, we donated one device to this county, and we're looking at more donations. So we're looking at philanthropists who are willing to donate money to donate more devices to Kisumu County.
Kaunti ya Kisumu imepanga mikakati ya ununuzi wa vifaa vingine sawia na hicho ili kuzidi kupunguza idadi ya vifo vya watoto wachanga.
The reason why we wanted to start with this facility is because once we have capacity in this particular facility, then as a county, we are able to now go into procurement, having that we have our own experiences and we are able to justify that this is the number of children that require this kind of assistance, and therefore we have capacity to buy more. And because it's a new financial year, then we are able to submit our procurement after we have tried it in our own system.